Naitwa Mzee Maulid Rashid Kambuga, ni mkurugenzi sasa hivi, sio mwenyekiti tena, ni mkurugenzi wa shirika la Mabalozi wa Amani Tanzania nzima, bara na visiwani. Mimi ndio mkurugenzi. Kwa hiyo ninalolizungumza, nawaomba kwa ridhaa ya Mwenyezi Mungu mwenye nafsi zenu mikononi mwake, tarehe 29 Mungu awajalie waamshe salama muda wa alfajiri asubuhi, mwende mpige kura za Mama Samia, mwende mpige kura za Bwana Mtasingwa, mwende mpige kura za Ramadhan Kambuga. Sababu za msingi ni hizi. Japo maneno yanazuka, wanasema wakipiga kura wanakwenda kulinda kura. Niwaombe Watanzania, hivi nazungumza kwa Watanzania wote na Wanakashai mkiwemo, hakuna taratibu za kwenda kulinda kura, hazipo na wala hazitakuwepo. Kila atakayemaliza kupiga kura arudi nyumbani afanye kazi zake. Vyombo vya ulinzi na usalama viko makini. Vyombo vya ulinzi na usalama kwa wakati wowote viko salama. Kashai oye! Waheshimiwa, niendelee. Baada ya maneno hayo, naomba kura zitakazopigwa zipigwe kwa uadilifu, kwa uaminifu, kwa uyakinifu, pasipokuwa na mashaka yoyote. Ulinzi upo wa kutosha. Vyombo vya ulinzi na usalama vipo makini muda wowote, dakika yoyote, saa yoyote, sekunde yoyote, hata hapa tuko usalama. Hilo nimelimaliza. La pili, nataka niwakabidhi maneno ya Mungu muwafanyie kazi. Sendi mbali zaidi. Nimewaona hapa kuna wachungaji, niwaombe mnisaidie. Naomba mwende Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza anasema hivi: Ee Baba yetu aliye mbinguni, nuru yako na mwanga wako uangaze wakati wote katika mataifa yote. Utakapoangaza katika mataifa yote, waweze kuona wote wapenda haki, wapenda amani, wapenda maendeleo, wayatende hayo waliyoyaona kwa faida ya watu wote na vizazi vyao. Ee Mungu asaidie. Sasa nawafahamisha hivi kwa muhtasari mfupi, mwanga wa Mungu umemwangaza Dr. Samia Suluhu Hassan Tanzania. Wangapi wanampigia Mama Samia? Na waomba muamshe mkono. Wallahi hiki ni kiapo mbele ya Mwenyezi Mungu. Asiyeamsha mkono na lake jambo na likae rohoni mwake, linafundia mke mpili. Nani anampigia Mama Samia? Haya, mwanga wa Mwenyezi Mungu umemwakia Injinia Mtasingwa, mtoto wa watu. Nani anapiga kwa injinia? Sote tuamshe mkono. Mungu asaidie. Haya, mwanga wa tatu, ina declare interest. Huyo ni mtoto wangu, sina ujanja, ni kiongozi wangu, ni rafiki yangu, ni mpambanaji. Kashai Kaiweza Ramadhani Kambuga. Nani wanapiga kwa Ramadhani Kambuga? Wakora mwana wange charani kushaga uko matani pasenti. Asante sana. Waheshimiwa, hayo ndiyo maneno yangu ya leo. Bwana Kashai, asante baba.
Mambo ya Mungu yatufikie sote.
Tunatiki Rais awe Samia. Oktoba tunatiki Johnson awe mbunge. Oktoba tunatiki Ramadhani ni diwani. Oktoba tunatiki CCM na bawadi. Mheshimiwa Meza Kuu, na hivyo ni vibwagizo kidogo, lakini ndugu zangu, naomba niombe kura. Nimwombee kura Daktari Samia Suluhu Hassan awe rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimwombee kura Bwana Injinia Mutasingwa awe mbunge wetu wa jimbo la Bukoba mjini. Nimwombee kura Bwana Ramadhani Kambuga aendelee kuwa diwani wa kata ya Bilele. Jamani, mimi niliyosimama sijakosea. Ramadhani huyu tunabadilishana kwa sababu mimi mtoto wa Kashai na Ramadhani akiwa Bilele kuna shida gani? Au sio bwana? Kwa hiyo bwana, namwombea kura Ramadhani aendelee kuwa diwani wa kata ya Kashai, kwa sababu tunapokaa kwenye halmashauri ya manispaa ya Bukoba mjini, mimi na Ramadhani Kambuga inapofikia kuizungumzia Kashai, Ramadhani ni shahidi. Tunasema hili lazima liende Kashai kwa sababu 1, 2, 3, Kashai ni kata yetu kubwa inayo watu wengi kuliko kata nyingine mjini. Kwa hiyo hata inapokuwepo keki, Ramadhani akiweka hoja, Mama Mwajabu akaleta hoja pale, naibu wetu meya, mimi huwa nanyoosha mkono nikiwa wa kwanza kwamba lazima tuunge mkono hoja ili mambo yakafanyike. Na naomba nimalize kwa kuahidi kilichomo ndani ya ilani ya CCM. Mheshimiwa Ramadhani, waheshimiwa wananchi, tunakuja kujenga soko kubwa katika kata ya Kashai kwenye ilani ya CCM ya mwaka huu. Nani kama CCM? Nani kama Ramadhani? Nani kama Rais Samia? Nani kama Injinia Mutasingwa? CCM oye! Asanteni sana.
Mahali hapa na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante. Ndugu zangu, mimi nimesimama hapa kwa unyenyekevu mkubwa. Lengo, nia na madhumuni ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kabisa aliyetupa afya ya kusimama sisi siku ya leo tukiwa ni wazima wa afya. Ninaamini kabisa kwamba tumekuja hapa si kwa mapenzi yetu bali ni kwa mapenzi yake yeye mwenyewe aliye juu. Sifa zote na utukufu tuzielekeze kwake. Jambo la pili, naomba nijikite kwenye mada kabisa. Nimesimama hapa mbele yenu kwa unyenyekevu mkubwa kuwaomba kula za mafiga matatu. Figa la kwanza, namwombea Daktari Samia Suluhu Hassan, mama wa vitendo, mama wa connection, mama aliyetuletea maendeleo makubwa ndani ya kata yetu, lakini pia na jimbo letu kwa ujumla. Mama Samia hoye! Watakaompa Daktari Samia Suluhu Hassan kula, naomba mkono mmoja hapa. Mama Samia hoye! Lakini jambo la pili, namwombea kula kaka yetu kipenzi ambaye sisi kama vijana tumemverify na kukubali kwamba tumtume bungeni aende kutuwakilisha na kuyabeba maono makubwa ya jimbo la Bukoba mjini, kaka yetu Engineer Johnston Johansen Mtasingwa. Mtasingwa oye! Ambao wanasema Oktoba 29 tunatiki kwa Mtasingwa, weka mkono mmoja hapa. CCM.